Tu point muhimu, lakini kwenye kuzungumza unaweza ukayazungumza ya ziada.
Naam.
Unaelewa nini ama upi mtazamo wako kwenye ishu ya Nay wa Mitego?
Yeah. Mimi naamini sanaa lazima iwe huru na watu wataruhusiwa kufanya sanaa kwa capacity walionayo, yani kwa utashi wao, maono, mawazo na uwezo pia walionao.
Mm.
Na sanaa inaburudisha, ni biashara, inaonya, inaelimisha. Kwa hiyo mtu akiamua engo yoyote akiifanya ya sanaa ni sahihi. Kwa mimi always namsupport Nay wa Mitego kwa sanaa yake anayotupa kulingana na uwezo wake na hisia zake za muda huo.
Okay.
Lakini sanaa yetu Tanzania vile vile imetengenezewa mazingira kwamba kuna viongozi, kuna uongozi, kuna taasisi, kuna serikali inahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sasa ni tukiona hivyo vyombo vilivyowekwa kwa ajili yetu havifanyi kazi vizuri, inabidi tupaze sauti, tuombe vibadilishwe ili viendane na kwanza tunavyotaka sisi, lakini vile kuendana na dunia, kwa sababu tunashindana na dunia nzima sasa hivi kibiashara. Yaani huwezi kusema sanaa ya kibiashara tunayoifanya sasa hivi sisi Bongo Flava iweze kuongozwa na taasisi ambayo imekaa kimaadili. Maadili yenyewe yanawaza tu vitu vizuri, hayawazi pesa. Lakini ukitaka nikashindane na Nigeria ambao wanawaza pesa kabla ya maadili, inamaanisha ni changamoto. Kwa hiyo kuna vitu vinabidi vibadilishwe. Kwa hiyo nikiona sanaa mtu au msanii anasumbuliwa kutokana na sanaa aliyoifanya na chombo ambacho mimi nahisi itatakiwa chombo kibadilishwe, kwanza nitasema kuna tatizo, nitasema kwamba nasimama na msanii mwenzangu, vyombo vina tatizo, lakini tuvibadilishe, tukae mezani, sijui nani na nani atahusika. Ila wakati tunasubiri hiyo kitokee, kama msanii hautakiwi kuonyesha ukaidi. Kama unaweza kuonyesha ukaidi kama mimi sitaki, nimegoma mpaka tubadilishe, au fuata wanachokisema alafu uambie upande wako, alafu wakikuonea basi sisi wote tuje tukuzunguke wewe, tuseme wewe mnamuonea huyu mtu na tunataka haya mabadiliko. Kwa hiyo mimi nasimama na Nay, lakini nilichokuwa nakisema kama kwa mitandao ya kijamii ni kwamba tusitengeneze tatizo likawa kubwa zaidi bila sababu ya msingi, kwa sababu tunajua kuna tatizo, lakini sasa how do you change, unaona, how do you engage hao watu ambao unataka kufanya nao kitu fulani ili mambo yabadilike, kwa sababu kuna wakati walituwekea sheria na vitu ambavyo vieleweki, tukapiga kelele, tukaenda tukakaa mezani na waziri, vitu vikabadilishwa. Kwa hiyo inawezekana ndio the better way kuliko ni unaweza ukawa na kaidi alafu kuna wale ni binadamu pia na ni watu wazima wengine.
Yeah.
Kwa hiyo unamkaidi, unamtunisha misuli, anaamua kukufanyizia just for the heck of it au for the sake of it wanasema. So sioni kama ni sahihi. Alafu sababu ukiangalia vile vile kuna mambo ya kisiasa na yanahusika hapa katikati, unakuta wewe unasapotiwa na watu wa mrengo fulani na wa mrengo fulani, kwa hiyo inakuwa vitu vya visasi na sio kwenda mbele. Mimi nimesema unaweza hata kama umeniona nimegombea uongozi kupitia vyama vya siasa, lakini mimi kuna kuja kwenye sanaa ni kitu ambacho nina passion nacho na sitaki kuweka siasa zozote kwenye sanaa.
Kimeumana.
Mimi nataka sanaa iende, na ninatarajia watu wasanii wenzangu wenye sauti au walionizidi mimi sauti na wasanii wenzangu ambao wamepata fursa ya kuwa viongozi wawe na mtazamo huu kama nilionao mimi, so that sisi wote tukikaa pamoja tunaweza tukaiwajibisha serikali kuanzia ngazi ya chini mpaka juu.
Yeah.
Hivyo.
Okay. Sawa. Na nitamani tupate muda mwingi zaidi wakazi tuongee mengi zaidi kwa sababu
Ana mengi ya.